Wako. Ndio, tuambiane ukweli, kwani Mungu alikuumba hivyo? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mimi nawaambia ukweli kabisa, kwa sababu hii madhabahu kwanza kusimama hapa ni neema.
Amina. Yes.
Ningesimama lini unafikiri?
Amina.
Mungu saidia tu vijana, hiyo imenibeba beba nikafika hapa.
Sema kweli.
Ndio. Wanafikiri sio rahisi.
Si rahisi. Amina. Yes.
Sura ya kwanza mstari wa 31, samahani. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Lazima tuwe na utofauti, tuwe na utaua.
Amina.
Yaani mtu uliyeokoka ukipita sehemu wa kutofautisha na watu wengine. Hiyo ndio safari ya kwenda mbinguni.
Amen. Amina.
Lakini ukitaka ufanane na watu wa duniani, mpendwa, hii safari tu huiwezi. Mimi nikwambie ukweli. Maana Biblia yenyewe inasema hiyo njia ni nyembamba na imesonga, ni ndefu, na wanaoiona ni wachache.
Amen.
Umepata neema hata ya kuingia huo mlango, yaone haya maneno ni chakula bora kwako ambacho hujawahi kula.
Amen. Amina. Yes.
Usianze kujisikia vibaya, mimi nimesuka nazungumzia, nimevaa ile nazo. Jisikie amani tena ufurahi. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
Amina.
Tena nasema furahini. Wafilipi 4:4. Mungu anawapenda. Leo hii Mungu anataka akutumie kwa viwango vikubwa vya juu. Kwa unyenyekevu ulionao mbele za Mungu, ni vitu vidogo vidogo tu haujui. Ukishajua unainuliwa, unakuwa mtu mkubwa. Mungu aturumie sana. Ndiyo, Mungu anakupa amani. Kuna raha gani hapa duniani? Utaonekana mrembo leo, unaenda wapi baadaye? Mhubiri unamzidi nini? Si ameandika Sulemani? Unamzidi nini Sulemani wewe? Hebu angalia unamzidi nini? Sulemani alitafuta raha zote za kujinufaisha. Alioa wanawake 700 na masuria mia ngapi? 300. Unafikiri lengo lake lilikuwa ni nini? Alikuwa anatafuta aone kama kwa wanawake pia kuna amani na raha na furaha ya moyo. Hakuwa anaoa aina moja. Si unajua vigezo vya kuoa? Alijaribu kuona naweza kupata furaha wapi. Kama ni mweusi alioa, kama ni mweupe alioa, mfupi akaoa, huyu ana umbo la namna gani akaoa, huyu ana sura imekaaje, huyu pua imekaaje, sifa zote mpaka wakafika 1000. Usifikiri kuoa 1000 ni hivi hivi tu. Ni mtu anatafuta namna gani aone anapataje amani. Wewe leo hii una mmoja, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ila hata yeye alizuiliwa. Usifikiri kwamba aliambiwa afanye hivyo. Alizuiliwa kwa sababu ya kiburi cha mali, kiburi cha uwezo ambao hata leo watu wanavyo viburi hivyo. Kuna mtu ukimwambia aje hapa apige magoti, apigi, kwa sababu ya vazi alilovaa ni la shilingi labda 200,000. Anakupigiaje magoti hapa? Mwingine unamwombea hataki umshike kichwani kwa sababu ameweka si not dress, kaweka si dread yake, hataki uiharibu. Kuna watumishi wengine akitaka kuombea anafanya hivi, anagusa kama anapapasa hivi. Hiyo unategemea Mungu kwa kiburi hicho, anakuponyaje? Leo hii hatuoni miujiza makanisani kwa sababu hiyo. Unataka kupona bado unaangalia uwezo wako ulionao. Ndio maana Paulo akawa anayakataza makanisani, kwa sababu watu waliingia kujionesha value zao, thamani zao tofauti tofauti. Watu wakajikuta wale wa hali za chini wanajiona kama vile sio watu. Ikafikia hatua kanisani mtu asiposuka anaonekana yani ni wa chini, kabwela kabisa, kabwela.
Sema sema tupone.
Ikafikia kanisani mtu asipo, wao walikuwa wanasuka, sio kama sisi mwenyewe mnaweka katani. Walikuwa wanaweka dhahabu. Fuatilia utaona. Walikuwa wanaweka dhahabu wenzenu kichwani, wanaweka dhahabu wanawake. Imeundwa kama nyuzi, maana ni sifa ya meto. Mtu anaposoma vitu kama hivyo unaweza ukajua ni sifa hiyo, wanaweza wakatengeneza ikawa kama nyuzi. Mnaona zile nyaya za shaba, vinyuzi vidogo vidogo wanaunda, wanaweka kichwani. Ikaonekana kwamba sasa Mwanamke yeyote asipofanya hivyo, yani ni waovyo kabisa, ikawa ni kujionyesha. Ndipo anasimama anawaambia, hapana, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, bali kuwe kwa muonekano wa ndani, adabu nzuri na upole na heshima. Leo hii wanawake wamejaa viburi, kwa sababu mengine yana roho za viburi, kwa sababu hichi kichwa mpendwa, katika vitu vya msingi ni kichwa. Acha kukiharibu haribu, usikiguseguse kichwa ovyo ovyo. Ukiharibika kichwa, nakwambia hata kwingine hakufanyi kazi. Huwezi kuzaa kichwa hakiko vizuri. Mimi nakwambia huwezi kuzaa kichwa hakiko vizuri, kwa sababu taarifa zote za mwili wako zinatafsiriwa kichwani. Sasa umeenda umevutwa, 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 kichwa kinauma. Unafika nyumbani, anakuletea mtoto kidogo, umeshampiga. Baba anasema kidogo, umeshamjibu vibaya, anakupiga, yani inakuwa ni ugomvi. Shida, kichwa kinauma. Mungu aturumie. Kuna vitu wapendwa, mnatafuta tu uzuri, mnarudisha utukufu kwa wanadamu, ila uzuri unaleta kiburi. Muangalie Lucifer. Kwani Lucifer kilichomfanya asi ni nini? Si ule uzuri wake uleta kiburi? Unajisikiaje unapotembea kwa watu ukajiona unawazidi wote?
Kiburi kinainuka.
Kuna aliyekuwa wahi kuwa wa kwanza darasani kuanzia labda la kwanza mpaka la saba mpaka form 4. Yupo? Yaani ile tembea kwanza. Mimi nimewahi kuwa wa kwanza mkoa, nakumbuka. Walifeli sana, mimi niliponea chupuchupu. Nikapata wani peke yangu, tulikuwa watu karibia 490 na. Yaani ile unaitwa mbele paredi kuanzia form 1 mpaka form 4. Unatembea. Yaani ukitoka pale unahisi kama vile yani ni mtu fulani, yani ni mtu fulani maalumu hivi. Kila unapopita unahisi wanakuangalia. Yaani kila unapopita unahisi wanakuangalia, na kweli ilikuwa hivyo. Pengine mtaani unapita tu unashangaa umeitwa jina fulani. Ukigeuka huoni anayekuita. Kiburi kinapanda, kinainuka kwa sababu ya uwezo. Angalia, vyombo vya uzuri ndio vilimfanya shetani asi. Alikuwa, Biblia inamtaja, alikuwa anatembea kwenye mawe ya dhahabu. Alikuwa ni maarufu mkubwa. Akaona nimeyaweza. Akaanza kusema, soma Biblia yako, na Biblia hamsomi ndio shida. Hivi unaonaje haya yanahubiriwa kanisani leo, halafu umeokoka una miaka 10? Leo ndio unayasikia, unajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya tu. Kweli unajikaza, unacheka, Mungu akubariki kwa sababu unafurahi katika Bwana, ila yanaumiza. Umia hivi, kwa nini mchungaji wangu mbona hajawahi kuniambia? Leo hii hapa naaibika. Nimesali miaka miaka na miaka, mbona sijawahi kuambiwa haya? Leo hii nadhalilika mbele ya watu. Umia. Lakini pia uumie na wewe kwa uzembe wako wa kutoka kusoma Biblia. Wengine mistari hiyo wanaona mipya kabisa, kama vile ni Biblia mpya tumetengeneza. Ni hiyo hiyo ulionayo ambao unatembea nao kila siku, ni hiyo hiyo mpendwa. Mnafurahi kuambiwa acha dhambi, acha dhambi. Dhambi gani? Si unajua uzinzi? Si unajua uasherati na nini? Lakini kuna vitu vidogo vidogo hivi, kupenda dunia. Soma utaona. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:15. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Lakini pia msifuatishe namna ya dunia hii. Warumi sura ya 12, soma kuanzia mstari wa kwanza. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa wewe unaenda mbinguni mpendwa. Biblia inasema ilipo hazina ya mtu na roho yake ndio itakuwepo. Hizi sadaka zako unazotoa hapa, usipobadilika zinaenda na upepo. Sikwambii usitoe. Toa, ila boresha maisha yako. Penda kuambiwa ukweli, Mungu anakupenda. Na ndiyo falsafa ya Mungu. Mungu hapendi amhukumu mtu kwa kumnyanyasa. Mungu anahukumu kwa haki. Mungu aturumie sana. Atakwambia siku ile anahubiri siku ya vijana, wewe ukusikia. Nilisikia, ulichukua hatua gani?
Nilikuwa nimeshatawaliwa, kuna utumwa wa muonekano. Itakuwa kazi ngumu sana, umezoea kusuka na miaka 3 unasuka, leo wakuone watu na nywele yako ya Kiafrika. Itachukua kazi ngumu, nahitaji neema ya Mungu na Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunataka tusome hii Mwanzo nikuthibitishie kwamba Mungu aliona uumbaji ni mwema. 31 anasema kwamba mstari wa kwanza 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Na Mungu atuhurumie sana. Ni chema sana kwa namna yake Mungu alivyoumba kila kitu. Acha kujiongezea vitu ambavyo mpendwa ni vinakuletea tu kansa na shida kwenye maisha yako. Leo hii maisha yamebadilika, kansa ni nyingi. Kansa ni nyingi mno kwa sababu ya vitu ambavyo watu tunaweka. Mungu amekuumba hivyo, wewe ni mzuri. Mpendwa mwenda mbinguni, wewe ni mzuri. Huwezi kuingia mbinguni hivyo mbele za Yesu. Yesu anavyoheshimiwa hivyo na malaika, unamzidi nini malaika? Kweli malaika anakutumikia najua. Lakini Yesu, wale wazee 24 wanainama mbele zake, alafu unamuendea na kucha, si kucha bandia, si nywele bandia, si nini, umeweka si lipstick na ile na cheni, unaenda pale mbele za Yesu. Kweli hiyo mbingu kama ipo ya hivyo, basi tuache kuwa tunakuja hapa kanisani, wote tutaingia. Mimi nakwambia ukweli, mengine hujawahi kuyasikia, ila nakwambia na dunia ijue, isikie haya. Huwezi kwenda mbinguni kizembe hivyo. Huwezi kwenda mbinguni kizembe. Utasema mchungaji leo mhubiri gani? Ndio hivyo. Hatuwezi kunani hivi mambo ya ajabu ajabu. Tunaacha vitu vingi kweli. Kwani wewe huna kazi za kufanya muda huu? Nani hana kazi za kufanya muda huu? Sisi tuna kazi za kufanya muda huu. Kwa nini umeacha kule umekuja hapa? Maana yake si hichi kitu ni muhimu. Kwa nini hutaki kujiepusha mpendwa? Wewe ni vumbi tu. Wewe ni vumbi na vumbini utarudi.
Amina.
Biblia inasema wewe ni udongo, huu mwili usikutawale. Anasema enendeni kwa roho wala kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Matendo ya roho ni dhahiri. Unahamasisha uzinzi, maana kuna zinaa ya kutamani. Mavazi yako ya aibu dada, kila mshono ni wa kwako. Wakute kwenye send off hawa. Nakwambia Yesu akija siku ya send off, walio wengi wanaachwa. Hata kama ni harusi ya Kikristo, wakute kwenye send off hawa. Harusi zetu leo mpaka vijana ambao tuna wito huu tunapata tabu. Inakuwaje huyo mke wangu mimi siku ya harusi hivi wamwekeje ili inaonekane kiutukufu? Wameshaniambia wengi, tutamuona mke wako siku ya harusi yako, na mimi nitairusha kwenye mtandao waione. Lazima tubadilike. Hatuwezi tukawa tunaenda kama vile hatulijui neno. Yesu akija hapo siku ya harusi utaenda wapi? Msijisahau wapendwa, mbinguni sio lele mama. Kama ulikuwa unafikiri ni kuja kanisani na kutoka, Mungu akubariki dada pale. Mungu akubariki sana. Mbinguni sio hivi hivi. Nimetaja vitabu vingi ila sijavisoma kwa sababu muda nao unakimbia. Kama dakika 13 tu. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie kabisa. Hiyo Yohana sura ya 17:3. Watu zisome ili tuunganishe somo. Lakini lazima tuambiane ukweli jamani, watu tuliookoka ni watu tofauti. Roho Mtakatifu aamue ndani yetu.